Nimeanzisha kampeni ya kupanda miti mkoa mzima wa Singida. Kwa kuwa kampeni hii lengo lake kubwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nami nikasema kwamba haiwezekani mimi nikawa na nimekaa huko Dar es Salaam huko, alafu mkoa wangu wa Singida ambao nimezaliwa unaongoza kwa ukame. Kwa hiyo nikaja na kampeni ya kutunza mazingira, ya kupanda miti ambayo inaitwa Singida Mpya Kijani Inawezekana. Lakini wakati kabla siendelea kwingine, nikasema hapana, lazima nipeleke fadhila shuleni ambayo nimefundishwa, ambayo nimelelewa, nimekuzwa. Ndio maana nikaileta hapa Puma Sekondari. Nimeleta miti 1000. Miti 1000 kutokana na idadi yenu nyie wanafunzi. Kwa sababu nyie wanafunzi nimeambiwa na mkuu wa shule mko 1000 nadhani na moja, na yule tumemwongezea pia. Kwa hiyo miti hii itawasaidia nyie, na mimi nako najisikia fahari kuleta miti hii kama sehemu ya fadhila kwa shule ambayo nimesomeshwa nikakua nikafika pahala fulani. Pamoja na kukulia hapa wakati nasoma, pamoja na kuheshimu sheria za shule, pamoja na kufanya kazi vizuri darasani kwa maana kusoma kwa bidii, lakini niliheshimu mazingira, niliyapenda mazingira. Kwa kuwa serikali inapambana na Mheshimiwa Rais amesema kila mwaka tunapoteza takriban hekari 400,000 za miti bila kurejeshewa. Yaani tuna watu wanakata lakini hawapandi. Kwa hiyo sisi tuwe machampion, tuwe ndo mabalozi wa kupanda na kuhakikisha kwamba hiyo miti 400,000 ya kila mwaka, ile gap tunalifanya nini? Tunalifuta. Wanafunzi, na waombeni sana, nyie ndo wazazi na walezi wa hii miti. Naombeni miti hii muitunze, muilee. Na nashukuru Mheshimiwa mkuu wa shule amenihakikishia hapa, nimetoa agizo kabisa kwamba utakaa nao utautunza mpaka utakapomaliza shule. Na uzuri ni kwamba miti hii jamani, miti hii hainufaishi hapa Puma peke yake, itanufaisha pale kijijini kote, kata ya Puma yote, kata ya Minyughe, wilaya yote ya Ikungi, mkoa wote wa Singida. Lakini pia niwaombe wadau mbalimbali kupitia vyombo vya habari ambao naona sasa hivi waendelee kutuunga mkono kwenye kampeni ya Singida Mpya Kijani Inawezekana, kwa sababu lengo letu kubwa tunataka tuhakikishe kwamba Singida ile ambayo ilikuwa ya kijani, ambayo ilikuwa na uoto mzuri, inarejea kama ilivyokuwa zamani. Mgeni rasmi, kama alivyotangulia kusema mkuu wa shule, ni kweli nimesoma hapa, nimekulia hapa Puma. Tulikuwa tunakaa hapo mtaani pale. Nimekaa ghetto, si unajua maisha ya ghetto kidogo. Tena nimeanza, kuna mzee mmoja namkumbuka, alikuwa na mzee friend. Mzee friend. Hawa na watoto wake huku. Kwa hiyo tumeishi maisha haya, lakini baadaye nikakaa pia kwa mzee Ahmed yule Mwarabu pale.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao ni Tanzania Forest Service Agency ambao ndio hiyo TFS, tunasapoti taasisi binafsi, serikali kama shule, zahanati, vituo vya afya, mtu mmoja mmoja. Hata nyewe mna uwezo wa kuambia wazazi wenu wakaja pale kuchukua miche ya miti. Lengo kubwa ni kuhifadhi na kutunza mazingira. Tukijanisha kwa kupanda miche, tutarudisha uoto wetu uliopotea. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tunatakiwa tutunze mazingira, tuhifadhi miti kwa kupanda.
Hiki hapa ndo kizazi kinachokuja kipya. Tunaposema Puma ya kijani, lazima tugeuke. Sio tunapanda miti tu peke yake, lakini tujue miti ina kazi gani kwetu. Kwa turudi na nyumbani kwa wazazi wetu, tuambie kwamba tunapokuwa nyumbani tuwe na kitu kinachoitwa kilimo mseto, kwamba miti tuchanganye na chakula. Hapo sasa ule mzunguko ule wa ekolojia utakwenda vizuri, tutapata mazao ambayo hayana sumu, kwa sababu hatutatumia tena kemikali kuweka kama mbolea. Tutatumia matawi ya miti haya, tutaweka usalama wa chakula chetu.
Tunawashukuru kutuletea miti ya kutosha kabisa, miti zaidi ya 1000 ya vivuli pamoja na matunda.
Hii ni faida kubwa sana katika shule yetu. Mimi pamoja na wafanyakazi wengine wote wa Puma Sekondari tunawashukuru sana, na ujio wa miti hii tutakuwa na faida kubwa sana katika mazingira ya shule yetu. Naamini hii miti tutaitunza na itatutunza pia. Hivyo tunampongeza sana huyu kijana, amefanya kazi kubwa, ametukumbuka sisi Puma Sekondari, ambaye pia amelelewa hapa, amerudisha fadhila. Basi pia tunawaomba na wengine ambao wamesomea katika shule yetu ya Puma Sekondari, kwa maana ya wenyeji na wengine wote waweze kurudisha fadhila ambao wako sehemu mbalimbali. Na huyu kijana Mungu aendelee kumbariki, Suphian Juma aendelee kuing'arisha Singida ya kijani, na sasa Puma itakuwa ya kijani.
Kwanza tunawashukuru kwa ujio wenu, umetuletea miti takriban 1000. Pamoja na changamoto ya maji, tutahimiza wanafunzi wafuate maji na waweze kumwagilia hii miti iweze kustawi vizuri. Miti hii itakuwa na faida nyingi ikiwemo chakula. Kuna passion ambazo wanafunzi wanatumia kama kula, kama matunda, kama juisi.
Kwa majina yangu naitwa Francisca Morris, ninasoma kidato cha kwanza. Leo hii tunashukuru kwamba mmetuletea miti, itatusaidia katika mazingira hapa shuleni. Pia tutasoma vizuri. Pia miti inatuletea hewa safi. Tumeletewa miti ya matunda, pia itatusaidia kutuletea matunda. Pia kuna miti ya vivuli, pia itatusaidia kukaa kwenye vivuli na kujisomea vizuri.
Kwa majina naitwa Mariamu Abdalla, niko kidato cha 4, lakini pia ni head girl katika hii shule. Asanteni sana kwa kutuletea miti. Ningependa kumshukuru kaka Suphian kwa kuona kuwa Puma Sekondari watuletee hii miti. Tumefurahi sana. Tunaye miti ya kivuli, tunaye miti ya matunda kama hii hapa mipassion. Mipassion itatusaidia katika tutapata matunda. Matunda tunatengenezea juisi. Kwa hiyo tumefurahi sana.